Well, kama ni kiu ya kupata mtoto basi sasa hivi nahisi hii kiu inazidi kuwa kubwa sana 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 kwa huyu mwigizaji nguli kabisa na nyota wa filamu hapa Bongo ama Bongo Movie. Hapa namzungumzia Wema Isaac Abraham Sepetu. Tunafahamu ni shauku yake ya muda mrefu sana ama ni kilio chake ama ni matamanio yake ya muda mrefu sana kupata mtoto. Sasa tunaambiwa kama ni kiu ya kupata mtoto kwa mwigizaji huyu, basi sasa hivi tayari ameshafika kisimani. Kinachosubiriwa ni kuteka maji tu na kuyanywa. Yaani ni kwamba yeye mwenyewe sasa hivi ile hofu ameiondoa kabisa kutokana na, unajua vile kuna kipindi aliendaga hadi India kwa ajili ya matibabu na vitu vingine kama hivyo. Kwa sasa hivi maisha ya Wema mara nyingi sana humuoni akilalamika kuhusiana na hayo mambo, kwa sababu tumaini kubwa sana la kupata mtoto na uwezekano wa kupata mtoto tayari ameshahakikishiwa na madaktari kwamba hiyo issue ipogo, yani unajua. So ukitaka kufahamu undani wa hii kitu basi kaa na mimi mwanzo mwisho. Though main point ambayo nimekusogezea hapa ni kutokana na haya mapicha picha ambayo anayaposti sana kwenye Instagram page yake. Tunafahamu kabisa hakuna mtu ambaye afahamu kwamba Wema ni kipenzi, yani Wema ni mtu ambaye anapenda sana watoto, lakini Wema Sepetu vile vile ni miongoni mwa watu wanaopendwa na watoto. Yeye anapenda watoto na watoto wanampenda sana. Kusema kweli, ukikatiza kwenye baadhi ya mitaa watu wengi sana wanafahamu zaidi Wema Sepetu na kumfuatilia zaidi Wema Sepetu kutokana na kwamba iko hivyo, yani vitu vyake anavyovifanya na hivyo, yani unajua mambo mengi sana yanawa inspire watoto kupitia Wema Sepetu. Kwa hiyo na yeye pia amekuwa ni miongoni mwa watu wanaopenda sana watoto, hata kupitia kwenye page yake ya Instagram yanadhihirika hayo mambo na kuwa miongoni mwa watu ambao wanaposti watoto kila mara. Sasa kitendo chake cha kuposti watoto kimekuwa kama kinawakereketa wengine wale mahaters na kumwambia maneno ya dhihaka na kejeli kutokana na hali yake hiyo ya kukosa mtoto. Anyway, ukitaka kufahamu nahitaji kuzungumzia kitu gani, basi kaa na mimi mwanzo mwisho, nitatiririka moja kwa moja kuhusiana na hizo posti ambazo zipo huko kwenye IG ya Wema Sepetu ama Instagram page ya Wema Sepetu, ili niweze kukujuza udambu uliopo huko na comment za watu wengi kuhusiana na hii issue ya Wema Sepetu kuposti watoto. Najua huenda si mara yako ya kwanza kusikia, lakini kuna mambo huwa yanabadilika badilika. Sio kile ulichokisikia kipindi kile ndio ambacho utakuja kukisikia sasa hivi. Kwa sasa hivi nikukumbushe tu, kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video then bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Well, moja kwa moja ngoja niende kwenye habari kamili. Unaambiwa Wema Sepetu kupitia Instagram page yake ameposti picha. Anapenda sana kuposti picha za watoto, lakini hivi karibuni amekuwa na katabia ka kuposti picha fulani hivi za watoto mapacha. Wale watoto ni wa mwigizaji fulani, actor fulani hivi naye wa hapa hapa Bongo, anafahamika kwa jina la Clinton TZ. Hata ukienda kwenye Instagram page yake ana hao mapacha ambao amewafungulia page wanaitwa Miracle Twins. Sasa hao Miracle Twins Wema Sepetu anawapenda sana kuwaposti kwenye Instagram page yake. Ni watu ambao yani anawapenda na kuandika caption kadha wa kadha. Japokuwa sawa tunaweza kusema ni kutokana na kwamba huyo Clinton na Wema Sepetu kama wana ushikaji fulani hivi na wanafanya kazi wote pamoja, hasa kwenye ile empire yake ama Issue yake fulani ambayo amezindua hivi karibuni ya Wema Sepetu Empire ya kusaka vipaji vya waigizaji wadogo wadogo. Lakini pia hii inaashiria kwamba Wema Sepetu bado ana shauku na kiu ya kupata mtoto. Kupitia Instagram page yake siku za hivi karibuni ameposti picha ya hawa mapacha. Leo hii, I mean, mara ya mwisho kuposti picha hiyo aliandika kwamba wameamkaje huko, yani kama design fulani hivi anauliza hali zao. Lakini pia wengi sana waka comment kwenye upande wa comment huku wakasema, oh, ala mpaji wa vyote nawe atakujalia na wakwako. Mwingine akasema ungezaa mapema, unajua. Lakini wengine wakawa wana comment, yani kwamba wana comment vile wale watoto jinsi walivyo, wao wana shine wazuri, lakini wale mahaters ndo wakuja sasa vichwa ngumu na kuanza kumdhihaki Wema Sepetu kwamba oh, unaona raha kuposti watoto wa wenzio, wewe utazaa lini? Yani mtu just imagine ana comment kwenye picha, ana comment kwenye picha za Wema Sepetu like hivyo, yani ni kwamba yani design fulani hivi anamwambia unaona raha kuposti watoto wa wenzao, wewe utazaa lini? Kusema kweli si kauli nzuri, kwa sababu watoto ni malaika, hupaswi kuwachukia. Hata kama mtoto wa mwenzio vile vile anaweza akawa ni mtoto wako. Unajua, kwa hiyo haikuzuii kuwapenda watoto wenzako eti kisa wewe hauna nanili hauna uwezo wa kuzaa ama muda wako wa kuzaa hujafika na vitu vingine kama hivyo. Mimi najua hawa ni mahaters tu, lakini mwingine akasema ha, vipi ushapata mtoto? Hehe hehe, unajua eh? So ndo hivyo, comment nyingi sana. Huyu anasema umeanza kuwazima watoto wa watu. Hapa nimeunganisha comment za picha hizi za hivi karibuni, lakini kuna picha nyingine ambazo alizituma kitambo za hawa hawa watoto mapacha. Ndio kuna mwingine alicomment akasema umeanza kuwazima watoto wa watu, unajua eh? Lakini mwingine akasema Mungu atakupa na wewe wa kwako mwaka huu, amini. Hehe. Kwa ndo hivyo, comment za watu wengi zinasema zinamtakia heri Wema Sepetu kwamba Allah ni mpaji wa vyote akujalie na wewe wa kwako. Lakini mwingine anasema natamani angekuwa wa kwako dada. Lakini kuna hawa wengine ndo anamwambia kwamba unaona raha kuposti watoto wa wenzio, wewe utazaa lini? Kusema kweli haya si maneno ya kumwambia mwanamke mwenzako, na huyu ni mwanamke kabisa aliye comment hapa, labda tu kama ni jina la kike, ila anaye manage account ni wa kiume, ila ni jina hili ni la kike, ni dhahiri kabisa kwamba huyu aliye comment hapa ni wa kike. Sasa sijui mwenzangu ana watoto wengi ama ni vipi mpaka kumkomentia mwenzie kwa hiki ama ni vipi, mimi I don't know, lakini issue kubwa ndio hiyo bana. Wema Sepetu ni mtu ambaye anapenda watoto sana sana sana, na hilo halifichiki. Lakini pia jambo jema kabisa na jambo zuri sana ni kwamba Wema Sepetu najua alihakikishiwa na madaktari wake kwamba mwaka huu mwanzoni kabisa atakuwa na uwezo rasmi wa kubeba mimba. Ndio maana hapo awali nilianza kukwambia kama yani kama ni kiu ya kupata mtoto, basi sasa hivi ni kwamba kiu imeshafika, yani tayari kashaona, yani maji tayari kashayaona, ni kitendo cha kusubiri, yani kashafika kisimani, ni kitendo tu cha kwenda kuchota maji tu pale na kuyanywa. Yani ni kwamba zile hatua zote za yeye kuhangaika. Nakumbuka mwaka juzi aliendaga kule nchini India na kufanya matibabu, akafanyia operation na vitu vingine kama hivyo. Sasa alivyorudi hapa akawa chini ya uangalizi mzuri wa madaktari, lakini ndo hivyo na madaktari walisema kwamba ni kwamba yani ni tayari matibabu yamefanya kazi na atapata uwezo wa yani atapata ule uwezo wa kupata watoto itakapofika January this year. Hii habari ilikuwa ya mwaka jana. Ina maana mpaka sasa hivi tunavyozungumza huenda tu Wema Sepetu hajapata mtu halisi. Unajua vile hata kama mtu ulikuwa hauna kizazi muda mrefu halafu kikaja kufunguka, sio kwamba ukurupuke tu kwamba kwa mwanaume yoyote ili mradi tu upate mtoto. Hapana, kuna mambo ya kupanga kwamba nizae na nani, je, ataweza kutake care kwenye watoto wangu, atafanya hivi na hivi na hivi na vitu vingine kama hivyo. Kwa ndo hivyo Wema Sepetu miongoni mwa vitu vyake, miongoni mwa mambo ambayo quotation zake ambazo alishawahi kuzieleza kuhusiana na hao madaktari, kipindi kile alikuwa kipindi kile nakumbuka alilazwaga kwenye hospitali fulani vile alikuwa akisumbuliwa na pressure. Picha nyingi sana zikatrend kwamba Wema Sepetu amezidiwa yuko hospitali. Sasa kuna media fulani ilimtembelea pale akasema kwa akahojiwa na kuzungumza maneno mengi sana, unajua na akatuthibitishia hadi hilo la kwamba Januari mwaka ujao ambao ni mwaka huu madaktari wamemwambia kwamba atakuwa na uwezo rasmi wa kubeba mimba, lakini hiyo hali ilishamkatisha tamaa kabisa Wema Sepetu. Na kuna kipindi mpaka alikuwa anawajibu mashabiki zake vitu ambavyo si vizuri kwa ile panicking kwamba wale mahaters waliokuwa wakimkejeli kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuwa ni mgumba na vitu vingine kama hivyo, na ukizingatia tayari kasha date na watu wengi sana. Unajua kama ni issue ya kuolewa Wema Sepetu sasa hivi angekuwa kashaolewa kitambo tu, huenda kwa sababu kuna wengi sana ambao walikuwa nao kwenye mahusiano lakini yani aliachana nao na sababu kubwa ilisemekana ni hivi hivi kukosa mtoto, japokuwa kwa Kanumba ilisemekana kwamba ama kama sikosei, kama sio kwa Kanumba basi kwa Idris Sultani kwamba alipata mimba then ikachoropoka na vitu vingine kama hivyo. Kwa ndo hivyo bana, Wema Sepetu anatamani sana mtoto lakini kiu yake ni kupata mtoto wa kiume. Hehe. So ndo hivyo, tiba ilianzaga India Mei 29 mwaka ule kule 2010 na ngapi, ilikuwa 2018 kama sikosei, unajua kwa ndo hivyo. Na alikuwa na tatizo kubwa sana kwenye uzazi wake, akafanyiwa operation, akafanyiwa matibabu, na mpaka sasa hivi yuko sawa kabisa. Sasa sielewi kama ni kweli ama ni vipi, lakini issue kubwa inayoelezeka ndio hiyo bana. Kwa tetesi tetesi hizo nilivyofukua fukua huko kwenye mitandao nikakutana na hiyo issue kwamba tayari Wema Sepetu, yani ni kwamba ni yeye tu ni kwamba ni yeye tu kuamua ni muda gani hasa hii wa kupata mtoto, lakini sasa hivi ana uwezo huo, na hiyo yote ni kutokana na yale ya matibabu aliyofanyaga huko mpaka akarudi na kuanza kunenepa na vitu vingine kama hivyo, unajua Kwa Issue nzima ndiyo hiyo. Mimi sijui kwako mtazamo wako utakuwa ni vipi kuhusiana na hii habari. Je, ni wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanamkejeli Wema Sepetu kwa issue yake ya kutopata mtoto ama ni vipi? Au na wewe unaendelea kumpa moyo na kuweka tumaini kwamba ipo siku na yeye atapata atakuja kupata mtoto ama ni vipi? So ndo hivyo, kwa sababu tatizo la Wema Sepetu hope watu wengi sana wanayopitia haya. Yani ni kwamba wapo wengi sana ambao walipitia haya na wakukata tamaa, waliendelea kumtumaini Mungu mpaka wakafikia mafanikio wakapata kuwa na watoto. Kwa hiyo linapomkuta mwenzio tatizo kama hili, basi ni vizuri pia ukamfariji, kwa sababu huenda leo wewe umekuwa naye, kesho unaweza usipate mtoto mwingine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mambo ambayo huwa yanatokea, na tatizo ambalo lilikuwa linamsumbua ashindwe kuwa, yani asiweze kupata mtoto. Anaambiwa Wema Sepetu alisema, aliambiwa kwamba hawezi kupata mtoto kwa sababu mfuko wake wa kizazi ulikuwa umejaa mafuta, pia kulikuwa na vitundu ambavyo vilisababisha mbegu za uzazi zishindwe kupevuka. Aliyasema hayo maneno nakumbuka mwaka jana. Kwa mpaka sasa hivi tutarajie mambo mazuri, na ni maamuzi yake tu yeye mwenyewe ni nani wa kumbebesha mimba hivyo, yani atuletee mtoto. Lakini hizi dhiaka dhiaka na kejeli kwa mwanamke mwenzako ama kwa binadamu mwenzako si sahihi kusema kweli. Mwisho wa siku mpira unaweza ukageukia kwako, yani kwamba lile tatizo lake ukalibeba wewe, uwe jinsi uone uchungu wake unavyokuaga. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni upi. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.